Je, una ndoto ya kuwa mpigaji picha bora? Jijengee uwezo wa upigaji picha, uhariri na ubunifu wa matangazo mbalimbali. Ni Umoja wa Mabloga wa Kiislamu Tanzania wanakuletea jinsi ya kuwajengea uwezo wa kupiga picha, kuhariri picha na ubunifu wa utengenezaji wa matangazo kwa muda wa siku 10 tu. Njoo ujiandikishe. Form ni 5,000 tu. Kwa maelezo zaidi 0789956205, 0682070758 au 0786536341. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Na kuomba Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, ndugu yangu Bwana Hamad Hassan Chande, ndugu yangu sana huyu. Alafu na mzigo muache kidogo. Yune Ramadhani inapepea hiyo. Mheshimiwa Naibu Waziri njoo bwana. Salimia Waislamu kidogo. Watu wanaona raha, wanaona raha kukuoneni. Karibu sana. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa huwa ada al-amana wa balagha risala wa kashafa al-umma wa jahada fillahi hakka hata atahu al-yaqin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, nimefurahi leo kuswali pamoja nanyi katika msikiti huu Masjid Mtoro.
Naam.
Nilikuwa na hamu siku moja Mwenyezi Mungu anifikishe, nikaongea leo na ndugu yangu asubuhi, nakuja kutoka Dodoma, lakini leo natamani niswali na Waislamu wenzangu msikiti wa Mtoro, kwa kuwa niliswali tangia wakati ni mwanafunzi. Leo natarajia kuja kuswali huko. Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na niwashukuru sana ndugu zangu katika imani. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa katika hali ya uzima na afya, na kama walivyotangulia wenzangu tukafika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na baadhi yetu tunaweza kufunga kutekeleza wajibu huo. Na shukrani zetu za dhati zirudi kwa Mwenyezi Mungu, sio tu kusema alhamdulillah, lakini kufanya yale yote ambayo ameamuru na kuacha yale yote ambayo ameyakataza. Na tuwe na mfano mzuri wa kuchukua katika maisha yetu, ndugu zangu katika imani, kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia sisi hadi leo bado tuko na rasilimali ya uhai ambayo ndiyo thamani ya ubinadamu.
Allahu Akbar.
Thamani ya ubinadamu peke yake ni uhai. Ushahidi wa hilo, siku moja miongoni mwetu Allah akimuhitaji, wote tunakusanyika sasa kumtoa katika nyumba mzuri ambayo alijenga kwa gharama kubwa, nyumba ambayo ndani ameweka marumaru, ameweka tiles, vitanda kwa sita kwa sita na magodoro yake. Siku hiyo tunakusanyika wote kumhamisha katika makazi yale, kwa sababu thamani yake ya binadamu imeshaondoka. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe leo na tuwe na jitihada za makusudi ya kufikiria siku hiyo ambayo thamani yetu ya ubinadamu itakuwa ni yenye kuondoka kwenye viwiliwili vyetu. Utawekwa mbali badala ya kutolewa ndani ya, baada ya kutolewa ndani ya nyumba yako nzuri, utawekwa mbali na makazi ya wanadamu kwa sababu thamani yako imemaliza. Unaenda kuwekwa chini ya ardhi, mbali na mazingira ya kawaida wanaoishi binadamu. Ndugu zangu katika imani, leo hii mimi nimeambiwa nisalimie. Naogopa kuzungumza mbele ya mashehe zangu. Kama nikipata ruhusa naweza ongeza salamu yangu, lakini hofu yangu mbele ya mashehe, mtanisamee jamani.
Ruksa, ruksa, piga vitu.
Shabasi. Khatibu wetu amemaliza kila kitu hotuba ya leo. Nilikuwa nasikiliza kwa makini, kwa makini sana. Hotuba yake imesheheni, yani ingetosha kabisa kwa mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani na mwaka mzima. Alikuwa anarudia aya, So, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. La'allakum tattakun. Hapo jamani ndio kwenye neno hapo, ili mwe wacha Mungu. Dalili za ucha Mungu leo zipo ndugu zangu katika imani.
Amna. Amna.
Leo hatuna ihsan sisi kwa sisi Waislamu, hatuna mapenzi sisi kwa sisi Waislamu, tunajengeana uadui sisi kwa sisi Waislamu.
Allahu
Tunafika mahali mashehe zetu leo, samani shekhe wangu uelewano unakuwa tofauti kati ya msikiti mmoja na mwingine jamani.
Allahu
Shekhe mmoja na mwingine kunakuwa na ikhtilafu, wakati sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba al-ikhtilafu al-ulama fahuwa rahma. Sasa leo hazikuwa rahma tena. Leo mashehe, mtu anafika mahali shehe anasema ni mashehe wa sasa hao, mashehe wa siku hizi. Hakuna shehe wa sasa ndugu yangu. Mashehe wote tangia ilipoumbwa dunia wanasoma kitabu hiki hiki Qur'an. Ukiniambia shehe wa sasa sikuelewi. Na ndio maana Imam Shafi akasema ghaibu zamanina wal aibu fina wama zamanina aiba siwana la yaakulu dhi'bu lahma al-akhihi dhi'ba walakinna naakulana ba'da min ba'dina.
Allah. Ya salam.
Leo tunazitia zama aibu, wakati zama sio zenye aibu, wenye aibu ni sisi. Ukisema shekhe wa sasa, maana yake nyakati ndio unazipa aibu.
Aha.
Wenye aibu ni sisi, na hazikuwa zama zenye aibu, bali sisi ndio wenye aibu leo. Kwa nini mbwa mwitu hakuthubutu siku moja kula nyama ya mbwa mwitu mwenziwe, lakini sisi leo tunakulana sisi kwa sisi?
Allahu akbar. Allah.
Ukimsengenya ndugu yako, ukimsema ndugu yako, ukimwadui ndugu yako, ndio umemtafuna, ndio umemla huyo. Je, Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Hujra kwamba mmoja wenu yuko tayari kula nyama ya ndugu yake maiti?
Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita?
Je, amenisaidia shekhe hapa. Yuko mmoja wenu ambaye yuko tayari kula nyama ya ndugu yake maiti. Kula sio kwamba amekufa unaenda kunyofua, ni kumsema vibaya mwenzako. Waislamu leo tumekosa mapenzi mpaka sisi kwa sisi, sisi kwa sisi tunajengeana uadui.
Subhanallah.
Alikuwa anasema shekhe hapa, sitaki niende sana huko, lakini mimi niwashukuru sana kwa kujitokeza kwenu kwa wingi katika kuja kumwitikia wito wa Mwenyezi Mungu, kuja kuswali kwa pamoja.
Allahu
Saumu hii tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie katika majambo yetu, kwa sababu janna, pepo kwa mjibu wa hadithi al-Qudus, pepo inatamani watu wanne, mmoja ni wewe. Inatamani watu wa aina nne. Mtu wa kwanza yatlu alladhina yatluna al-Qur'an wa aqimus salat wa mimma razaqnahum yunfikun. Amezungumza na khatibu wetu hapa leo kwamba wale ambao wanasoma Qur'an, Sheikh amelihimiza sana kusoma Qur'an, faida kubwa sana. Kama herufi moja unapata 10, kufutiwa madhambi, unanyanyuliwa daraja 10. Tunataka nini tena jamani? Lakini mtu wa pili ambaye jana inamtamani ni yule ambaye amefunga, alladhina swaimun. Naamini wote tumefunga humu, basi pepo inatutamani. Kama vile leo wewe unatamani kila kitu kizuri duniani, pepo nayo inakutamani.
Allah.
Lakini mtu wa tatu ni nani? Hafidhul lisan. Sheikh amezungumza hapa, mtu amefunga anatoa matamshi ambayo hayalandani, hayaendani. Mtu amefunga anazungumza sentence ama lugha ambayo si ya kibinadamu. Tena wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia sababu muslim fusuka waqtaluhu kufra. Leo anatukanana vijana wetu anatukana, wewe umefunga alafu unatukana, unatoa lugha ambayo sio jambo zuri. Lakini mtu wa nne ni yule ambaye anawalisha maskini. Sasa kulisha maskini mezi ya kawaida, Ramadhan mashekhe zetu watatuambia hapa, kama unajaribu unajitahidi kufuturisha ama kuwapa wale wenzetu ambao wako chini kidogo katika uwezo, basi jua wewe kwamba pepo inakutamani sana. Niwaombeni sana ndugu zangu katika imani, tujenge mapenzi, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Na waombeni sana, Tuwe na kila ndio shekhe wangu nimekosa.
Amin ya Rabb.
Mimi nina miaka 43 sasa, naelekea huko 44. Lakini wakati huo mimi ni mdogo, siku za Ramadhan kama hivi wote ilikuwa tunafutari nje yani wengine hata huwajui, unaambiwa huyu ni ami yako wa wapi, huyu ni nani yako. Tunafutari nje wote kwa pamoja. Leo tunajifungia. Mtu anafutari yake mzuri anaenda kujifungia. Jamani, hii mwisho wa siku utaiacha hapa. Yuko sahaba naambiwa siku moja alilia sana, kilio chake ni nini? Nakula vizuri leo, sijui kesho mbele ya Mwenyezi Mungu haya nitapata mafanikio. Kwa hiyo kila ukila vizuri wewe, mimi na wewe, kila ukila vizuri basi mawazo yako yaende huko. Je, vizuri hivi vitaendelea? Hapa tupo katika mpito tu, shekhe wangu. Tujitahidi sana tushikamane. Na moja kati ya dalili nyingine ni salamu. Jamani, hata salamu inasaidia. Salamu inajenga mapenzi makubwa sana. Leo Waislamu hatusalimiani. Zamani kabla ya kuja hii sababu ya corona ilikuwa tunasalimiana na peana mikono hao wachache. Ni jambo zuri sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo, peaneni salamu. Ashfu salam bainakum, peaneni mikono baina yenu, yani peaneni salamu baina yenu. Alisema tahadu tahabu yatasaffahu minkum yadhhabu alghillu ankum, peaneni zawadi, mpeane mikono mnaposalimiana, basi huenda vikaondoka vifundo katika nyoyo zenu. Kwa ile wanatuambia wataalamu wa dini, masheikh zetu hapa, ukishika mkono ile ukitikisa hivi, basi dhambi zinapokutika. Sasa waman yataharraka alyadi albasar, iko unaotikisa mkono kwa furaha, sakata alaihim dhunubakum, basi madhambi yenu yanapokutika pale kwa mapenzi. Lakini ile salamu aleikum pengine kama inatoka. Jamani, mimi nisiendelee sana kuzungumza mbele yenu, lakini nami niungane na wenzangu waliotangulia katika suala la kuiombea dua nchi yetu. Muombee dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tumuombee dua pia rais wetu wa Zanzibar, tuwaombee dua viongozi wetu wote, kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine ambao tunamsaidia kazi. Dua zenu ni muhimu sana sana, masheikh zangu. Lakini mwisho kabisa nimalizie kusema kwamba tuko na zoezi la sensa tarehe 23 Agosti. Mama ametangaza rasmi. Na waombeni sana tushiriki. Ushiriki wako ni muhimu sana, na mashehe zangu wanajua huku mbele sensa imeanza wapi. Tumeigiza tu sisi leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya sensa. Ndio alitambua kwamba vita hivi vya Badri wanaenda kushiriki Waislamu wangapi, lakini makafiri wako wangapi. Asingejua hilo kama sio sensa.
Mashaallah.
Wanaume wangapi, wanawake wangapi, asingejua hilo. Kwa hiyo nawaombeni sana mshiriki kikamilifu. Na masheikh zangu nawaombe katika hotuba zetu basi tuweke japo sentence mbili kuhimiza suala la sensa. Baada ya hayo machache, naomba mnisamehe sana masheikh zangu. Mheshimiwa Waziri, nimeongea sana, naomba mnisamehe wote masheikh zangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi, Wahaluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.